Asalamu alaikum wana wa Afrika Mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hizi zote ni salamu za kiimani za dini mbalimbali. Karibu sana, hii hapa ni CMB Bright TV na mimi naitwa Modizo. Ebana, leo niko kwa unyonge zaidi mimi na timu yangu ya CMB Bright TV kwa sababu ya hii taarifa ambayo imetufikia muda si mrefu. Tumeona so mbaya tuisogeze kwako wewe mwanafamilia wa CMB Bright TV. Hii ni tanzia. Aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje awamu ya 4 na mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo 2020, Bernard Membe amefariki dunia katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Bernard Membe alihudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kutoka mwaka 2007 hadi 2015. Bernard Membe alizaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 11 mwaka 1953 huko Londa Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yenye watoto 7. Familia hii ya kina Bernard Membe iko chini ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia Bernard Membe. Tunafahamu Bernard Membe ni Mwela na utaratibu wa Mwela huwa wanafuata ukoo wa mama, ndio maana Bernard Membe anafahamika kama Bernard Membe kwa sababu ya mama yake Cecilia Bernard Membe. Hii ni taarifa mbaya zaidi kwa taifa la Tanzania kwa sababu tunafahamu uwajibikaji na uchapaji kazi wakati ule yuko hai akiwa kama waziri wa mambo ya nje wakati huo hayati Bernard Membe. Leo tuna taarifa ya tanzia. Sisi kama CMB Bright TV tunaungana na Watanzania, tunaungana na familia ya hayati Bernard Membe katika wakati huo mgumu. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amuweke mahali panapostahiki hayati Bernard Membe.